3-0.
3-0.
Golini pale Ayubu Lakred utakuwa umetulia pale.
Ndio, kesho clean sheet.
Kesho clean sheet.
Clean sheet, yeah.
Na ikitokea hamjapata clean sheet?
Kama hatujapata clean sheet lakini tunashinda.
Eh? Yaani kama hata kama clean sheet hamna, lakini lazima mtashinda.
Baada tushafunga goli zetu tatu, labda watapata moja.
Na uko tayari kuwaruhusu wapata tairo moja?
Siko tayari, siwezi kuwaruhusu.
Sawa sawa.
Goli ingie bahati mbaya.
Kumbe goli lao inaweza kuwa la bahati mbaya.
Lakini naamini kabisa tumejiandaa vizuri. Kesho tunaenda kupata ushindi.
Sawa sawa. Maandalizi yako binafsi kuelekea mchezo wa kesho, tumalize.
Mi kila siku wiki nzima iliyopita nafanya mazoezi binafsi. Kuna kocha wangu ananifundisha jioni kila siku.
Kuna kocha
wiki nzima. Kocha wa ligi kuu alafu.
Kumbe ni kocha wa ligi kuu.
Yani nimejiandaa vizuri sana. Hawezi kunifunga hawa.
Kwa Yanga wajiandae.
Wajiandae vizuri.
Mambo yetu yale ya nani uko vizuri mambo yetu.
Kama kawaida.
Kumbe yamo Yale mambo yamejiandaa Vizuri.
vizuri. fresh.
Wanawekaga vitaulo pale.
Tunatoa, hamna shida.
Unaona
Hata mimi nimekuja na taulo yangu.
Umekuja na taulo yako.
Nimekuja na taulo langu mimi.
Umekuja na taulo.
Yeah.
Kwa mambo yatakuwa bam bam.
Yeah.
Semaji umemsikia?
Msemaji wa CAF huyu.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Tunafanya mazoezi yetu ya mwisho na ya kuelekea katika mchezo, mazoezi ya kutambuana, walau tujuane nani ni nani, nani anafanya kitu gani katika mchezo wa kesho, maana hatuwezi kufika kwenye mchezo wa kesho ndo tukaanza kushangana shangana. Kwa hiyo tumekutana hapa hii leo at least tupate sehemu ya kuanzia kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Huo tutakuwa na kocha mkuu Bwana Kasim au Subane, yeye ndo atakuwa head of technical bench kusimamia mipango yote ya timu na kila kitu. Lakini tutakuwa na fitness coach Bwana Ngido yuko wapi? Kwa ajili ya kuweka miili sawasawa ya wachezaji wetu. Wataalamu wengine wanaendelea kuja. Mtunza vifaa kit manager atakuwa ndugu yetu GB 64, umeona bana.
Nipo.
Mtu wa afya kwa maana ya physiotherapy Bwana Hamisi naye anakuja muda si mrefu atafika hapa kwa ajili ya kuanza majukumu yake. Kwa hiyo ndugu zanguni, kama ambavyo tumezungumza awali ya kwamba hii ni mechi muhimu sana kwetu na tunatakiwa tupambane tunavyoweza kupambana ili tuweze kupata ushindi kwa heshima yetu mashabiki wa Simba na kwa heshima ya Simba Sports Club. Sisi ni wachache ambao tunawakilisha wengi ambao wanapatikana nchi nzima. Kwa hiyo pendeni tukapambane, na kupambana inatokana na matokeo mazuri ambayo yanatokea katika kiwanja cha mazoezi. Kwa mambo yasiyo mengi sana, kocha na ukabidhi timu vijana wako hawa. Tuanze kidogo na kuamshamsha miili kwa maana Bwana Ngido, baada hapo tuingie kwenye mipango ya kiufundi, jambo liendelee. Bismillah.
Training shoes. Umeona
Vizuri? Ndio. Kesho sasa mtu afe mapema kabisa. Au sio ndugu yangu?
Kwa obisi ya kesho tunangu mimi.
Anakufa ngapi kesho?
Nenda kama vile mpanzu.
Kesho Yanga kesho mapema kabisa mtu anakufa.
Mpanzu.
Hapa soa, hapa soa, hapa soa, hapa soa.
Nyingi. Na kwa hivi Mpanzu huyu hapa, huyu mpanzu huyu hapa.
Weka tano.
Mpanzu huyu hapa. Kwa hiyo
Mungu tunakushukuru kwa ajili ya timu ya mashabiki wa Simba Sports Club. Timu hii kuanzia kesho ikapata ushindi. Tukishinda kesho tutakuwa tumewafundisha na wengine. Mungu uliumba mbingu na nchi, tunaomba timu hii ikalete ushindi mkubwa kuanzia goli 3, 5 na kuendelea. Mungu unayesikiaga siku zote, ibariki timu hii. Wana Simba wakafurahi siku ya kesho, washabiki wa Simba kesho wakafurahi. Timu hii naikabidhi mikononi mwako, watoto waseme amen.
Al-Fatiha.
Tunaomba tujalie kumaliza mazoezi yetu salama salimini.
Amin.
Tuepushe na maradhi. Tujalie mazoezi salama salimini. Tujalie mechi yetu ya kesho tuweze kupata ushindi wa aina yoyote. Alhamdulillah.
Haya, msikizeni mwalimu hapo kidogo ili
Hapa kidogo tufanye stretch.
Sawa, okay, sawa, tuanze wote hapa. Pole pole, nyosha miguu yako. Muhimu sana. Na tuandaa vizuri, usipate ajali aina yoyote. Stretching nzuri, kuepukana na ajali za uwanjani. Moja hapo kati hapo. Upate maka yako ya kati hapo.